Mahakama Kuu Masjala Ndogo Dar es Salaam imetupilia mbali hoja zote za pingamizi la mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu kuhusiana na ubatili wa hati ya mashtaka. Lissu ambaye anakabiliwa na mashtaka ya uhaini alidai kuwa hati ya mashtaka ni batili kwa kuwa haionyeshi maelezo ya kosa wala nia ya kutenda kosa la uhaini ambayo ni viini muhimu katika hati ya mashtaka. Katika uamuzi wake uliotolewa leo Jumatatu Septemba 22 mwaka 2025, uliosomwa na kiongozi wa jopo la majaji Jaji Dastan Ndunguru, imesema kuwa baada ya kupitia hati hiyo imeridhika ipo sahihi, kwani inatoa maelezo ya kosa kama sheria inavyoelekeza. Pia imeeleza kuhusu suala la nia kutenda kosa la uhaini. Hilo ni suala la ushahidi unaotarajiwa kuwasilishwa. Kuhusu hoja kuwa maelezo ya mashahidi ni batili kutokana na kukiuka amri ya Mahakama Kuu ya kuwalinda mashahidi wa Jamhuri ambao ni raia na maelezo ya askari polisi kuchukuliwa kinyume na sheria, mahakama imeeleza hoja hizo zinagusa mwenendo kabidhi, yani committal proceedings, suala ambalo lishatolewa uamuzi. Hivyo mahakama hiyo imehitimisha kuwa pingamizi la Lissu halina msingi na imetupilia mbali. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa ajili ya taarifa zaidi.